Yes, Eli David kama kawaida, Diasporatz. Leo niko na Mwamba. Yeye atajitambulisha zaidi, atakwambia mambo mengi kuhusu visa ya student inaendaje, unaipataje, changamoto zake. So kuna mambo mengi ambayo tutajifunza. Mimi mwenyewe niko tayari kujifunza. So kwa wale ambao mpo huko na unataka kuja kwa ajili ya student visa, nini ujiandae nacho? Na baada ya hii video pia nitashare contacts na vitu kama hivyo, then tutaanza kujua, utajifunza mambo mengi, what to do, what not to do, how to prepare na vitu kama hivyo. Saidi, mambo vipi?
Bwana, mambo ni poa, ni fresh kabisa.
Ndio.
Tunaendelea vizuri kabisa.
Waambie watu kuhusu wewe kidogo, jitambulishe. Saidi ni nani?
SMB ni content creator, ni mpambanaji, ni mtafutaji, ni mhamasishaji, unaona bwana, katika mambo mbalimbali, lakini kiujumla katika utafutaji wa maisha, watu kutengeneza maisha mazuri, kubadilisha maisha mazuri, maisha kutoka hali fulani kwenda hali fulani za nyumbani, si unaelewa tena mambo yaliyokuwa nyumbani kule. Kwa hiyo tunahamasisha watu kuja katika hizi nchi kwa ajili ya kubadilisha hali zao za kiuchumi, lakini vile vile kutuma kitu nyumbani kwa ajili ya kufanya maendeleo katika familia zao, ambao automatically itaathiri pia jamii zao kiujumla.
Bwana, sasa hivi watu wengi sana wameamka, hususan wa Tanzania kuhusu swala la kusafiri, which is haikuwa hivyo before. Sasa hivi Watanzania wengi wameamka, Watanzania wengi sasa hivi wanataka exposure, wanataka kujifunza, wanataka kuona mambo mengi kuhusu na kujua mambo mengi kuhusu nchi za Ulaya na vitu kama hivyo. So hili swala wewe unalionaje? Is it a good thing ama is it ni mkumbo tu watu wanafuata?
Ni jambo zuri. Unajua kilichokuwa kina miss mwanzoni ilikuwa ni taarifa. Watu walikuwa hawana taarifa. Sasa haya maendeleo tuliokuwa nayo na hizi social media zilizopo zina expose maisha ya huku nje. Kwa hiyo Watanzania mbalimbali wanafunguka macho, wanaona. Zamani kulikuwa kuna watu wengi sana, I mean, hawakuwa wengi, lakini watu ambao walikuwa wanasafiri na wanapata nafasi za kuja huku walikuwa hawashei, hawaoneshi uhalisia wa huku. Wanakuja huku wanajificha. Sijui unaelewa vizuri. Kwa Watanzania wenzetu walikuwa hawapati taarifa. Lakini sasa hivi Watanzania wengi including wewe nakukubali na appreciate mchango wako katika hii area, kwamba Watanzania wengi sasa wanapata taarifa kwamba okay, kumbe inawezekana kusafiri, na kumbe ukisafiri unaweza ukapata opportunities za kubadilisha maisha, unaweza ukapata kazi, unaweza ukapata mchumba, ukapata mke, ukapata mume.
Asante.
Sijui unaelewa vizuri. Unaweza ukapata nafasi ya kusoma, unaweza kupata nafasi ya kupata uraia kabisa katika hizi nchi. Sijui unaelewa vizuri. Kitu ambacho ni kizuri, utaweza kubadilisha hali yako ya kiuchumi. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa Watanzania kuamka, lakini bado kuna kitu kimoja sijakiona kwa Watanzania. Ni fursa ambayo bado Watanzania hatuja utilize vizuri. Ukija katika hizi nchi especially North America, specifically Canada, ukitafuta idadi ya Watanzania waliokuwepo hapa, kundi kubwa sana hawakuja katika njia ya shule. Kundi kubwa hawakuja katika njia ya shule.
Tunarudi hapo hapo, kundi kubwa kuja katika njia ya shule. Mengi tutajifunza zaidi. Kwa bwana, the reason why tupo na interview hii siku ya leo ni kushare information. Watu wengi hawapendi kushare information. Na sijui kwa nini watu wanakuwa na uchoyo wa information. Information, we have to share information ili kwamba watu wengi waweze kujifunza. Na hii ni naweka mkazo kwenye hili kwamba Tanzania ambao mpo huko nchi nyingine tofauti ambayo nje ya Canada, it is good ku share information, share information, usimfiche mtu information, watu waambieni ukweli kuhusu nini kinachoendelea. Saidi, tuambie kuhusu hii visa.
Naomba niendelee pale nilipoishia. Watanzania wengi ambao wamekuja hizi nchi hawajaja katika njia kwa kupitia njia ya shule, ambapo kwa bahati mbaya njia nyingine wanazozitumia ni ngumu kuliko njia ya shule. Sawa, eh? Kuna mabadiliko mapya yametangazwa na waziri wa mambo ya uhamiaji, yamewashtua watu wengi, na kuna baadhi ya kundi limeona kama ile nafasi walikuwa wakifikiria kuja Canada imepotea, lakini kumbe ndani yake imejificha fursa kubwa sana ya mtu kuja Canada, sio tu peke yake, yeye na familia yake. Kama utakuwa ulimsikiliza vizuri, waziri aliyesema kwamba kundi la wanafunzi kuanzia level ya masters na PhD ni makundi mawili ambayo hawa jamaa ndo wanawahitaji. Anasema those are the people whom we want. Alisema haya maneno. Sawa? Hao ndio watu ambao tunafanya nini? Tunawahitaji.
Utawaelezea hao. Wewe hapo ni mtu ambaye najua umeingiza watu wengi katika hiyo njia ya kusoma.
Ndio.
Na ndio maana kwenye upande huo naamini kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo utafungua watu macho na ufahamu kuhusu hiyo student visa na utawasaidia. So nataka nikupe platform kwa ajili ya kuweza kuongelea kuhusu it's just that.
Sawa.
Just that. Nadhani utawaambia watu vizuri na wataelewa. Karibuni kumsikiliza.
Imefanya mabadiliko makubwa baada ya kuona idadi ya wanafunzi wamekuwa wengi sana, na nitakupa sababu mimi kwa sababu gani imekuwa hivyo. Mwanzoni Canada ilikuwa inaruhusu mwanafunzi akija kusoma katika level yoyote ile, either diploma au undergraduate au masters au PhD, akija anaruhusiwa kuja na mwenza wake. Kwa hivyo Canada ilivyokuwa ikiruhusu kuja wanafunzi 500,000 mfano kwa mwaka, ina maana katika hilo kundi la watu 500,000 pakipatikana watu 200,000 ambao wana wenza wao, ina maana wanakuja watu 400,000. Sawa eh? Alafu plus 300,000, kwa sababu kuna wale 200,000 ambao wana wenza ambao na wenza wao wanakuwa 400,000 na wale 300,000 jumla inakuwa 700,000. Canada ikiruhusu wanafunzi milioni 1, katika hao watu milioni 1 pakawa na watu 500,000 wana wenza wao, manake wameingiza Canada, I mean wameingiza nchini watu milioni 1.5. Kwa baada ya kuona kwamba inaleta watu wengi sana kwa wakati mmoja, wakaona wafanye mabadiliko. Miongoni mwa mabadiliko ambayo wameyafanya ni kupunguza kwanza idadi ya wanafunzi ambao wanawaleta, ambapo kwa mwaka huu 2024 wamepunguza asilimia 35. Wanafunzi wengi sana wamelalamika, wamesikitika kwa sababu tayari walikuwa wamesha plani kuja Canada na wengine walikuwa wamesha plani kufunga ndoa ili waje na wenza wao. Sasa kuna mlango fulani umefungwa kwa upande wa wanafunzi level ya diploma, level ya undergraduate kuja na wenza wao. Lakini kuna mlango mkubwa sana umefunguka kwa wanafunzi kuanzia level ya masters na PhD kuja na wenza wao. Lakini sio tu wenza wao, hata watoto wao pia wanaweza kuja nao wakawepo hapa pamoja kwa ajili ya kusoma, lakini hatimaye kuhamia Canada, kuwa wakazi wa kudumu na kuweza kuishi hapa Canada permanently. Sasa waziri wakati anatoa ile taarifa alisema kwamba kuna mabadiliko ambayo yanakuja hivi karibuni, na katika hayo mabadiliko ni kwamba wanafunzi wa masters na PhD hivi sasa wataruhusiwa kuleta wake zao au waume zao pamoja na watoto of course. Lakini sio tu hivyo, wanafunzi hao pia baada ya kumaliza masomo watakuwa wana haki ya kupewa work permit ya miaka 3. Work permit ya miaka 3 maana yake ni nini? Nimekuwa nikiwaambia watu, jamani, hii fursa msiiache. Kama ningekuwa katika nafasi zenu ningetumia. Of course tayari mimi niko hapa. Lakini kama ningekuwa bado niko Tanzania na fursa kama hii inajitokeza nisingeweza kuiacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja ifuatayo. Nikija kusoma kama international student najua nitatumia pesa nyingi, nitalipia chuo. Lakini kuna advantage gani? Advantage ya kwanza, nakuja pamoja na mwenza wangu. Nikija na mwenza wangu, mwenza wangu anapewa open work permit, anaweza kufanya kazi na mwajiri yoyote. Manake wakati mimi nasoma as a student napewa 20 hours za kufanya kazi, lakini mwenza wangu anapewa full time work permit ya kuweza kufanya kazi na mwajiri aina yoyote ile. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kufanya kazi watu wawili katika nyumba, pesa ya ada inaweza ikapatikana. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anaogopa kwamba oh, international student masters itakuwaje, nitaweza kujilipia, naomba ni kuondoe hofu kwamba inawezekana, kwa sababu watu wawili mkiwa mnafanya kazi, hiyo pesa ya kulipa kwa ajili ya kujilipia tuition inawezekana, kwa sababu mimi najua kuna vyuo ada dola 9,500, kuna vyuo ada dola 8,000, kuna vyuo ada dola 10,000, 11,000. Ni pesa ambayo ndani ya mwaka hauwezi kuikosa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini baada ya kumaliza masomo yako, advantage nyingine ambayo unaipata wewe mwanafunzi uliokuja kusoma masters au PhD ni kwamba yule mwenza wako ataendelea kupewa work permit yake ambayo alikuwa amepewa tangu mwanzo wakati huo uko shule, lakini wewe pia baada ya kumaliza masomo unapewa work permit ya miaka 3. Kwa hiyo umekuja kusoma program yoyote ile ya masters ya mwaka mmoja au miaka 2, baada ya kumaliza masomo unapewa miaka 3 ya kufanya kazi, mwenza wako naye anapewa miaka 3 ya kufanya kazi, na ndani ya huo muda wanatarajia kwamba utakuwa umepata experience ya kutosha ili uweze kuhamia Canada kama mkazi wa kudumu, kwa sababu mwanzoni ulikuwa mwanafunzi na baada ya kuwa mwanafunzi bado upo katika inaitwa postgraduate work permit, bado hujawa mhamiaji kuhamia Canada moja kwa moja, lakini wanakupa miaka 3 ya kufanya kazi kwa sababu wanataka upate Canadian experience ili uweze kuqualify kwenye stream mojawapo ya express entry ya kuingia Canada kama mkazi wa kudumu. Hiyo ni advantage kubwa sana. Unakuwa mkazi wa kudumu wa Canada ndani ya miaka 3 4, sio? Na baada ya hapo ukitaka pia unaweza uka apply for citizenship ukawa raia wa Canada. Okay, so as I told you kwamba still there is an opportunity to come to Canada as an international student, lakini hautoishia kuwa international student, utafikia kuwa Mhamiaji hapa na kupata PR yako ndani ya muda mfupi, lakini hautakuwa peke yako, utakuwa na familia yako, kitu ambacho nchi nyingi sana hakina. Ukienda Marekani hauwezi kwenda Marekani kusoma ukaambiwa uambatane na familia yako, mkeo, watoto, mumeo, watoto. Ukienda UK hakuna iko kitu, lakini Canada peke yake sasa hivi kuna hiyo fursa. Tusiiache. Hii ni fursa ambayo ipo, itaendelea kuwepo, na watu wa Tanzania naamini mko wengi ambao mna sifa za kuja kusoma masters na mkatumia hii stream kuweza kuja Canada. Kwa hivyo nawakaribisha sana. Subscribe katika hii channel kwa sababu taarifa nyingi mbalimbali kuhusiana na hii opportunity zitaendelea kuja kupitia hii channel. Kwa hiyo usiache kusubscribe, na mawasiliano na kila kitu kuhusiana na consultation and everything kitakuja kupatikana katika hii video hapo chini, mtaweza kuziona. Asante sana, subscribe and like and share